Kiburi ndiyo mama na mzazi wa dhambi zingine zote. Unaiba ni kiburi hicho. Unaamini kwamba hicho alichonacho mwenzako ni chako, ndio maana unakichukua. Huji kuungama ni kiburi hicho. Unajiamini kwamba wewe uko perfect. Hauombi msamaha ukiwa umekosea, ni kiburi hicho, kwa sababu unajua wewe ni mtimilifu. Hautoi msamaha ukiombwa msamaha, ni kiburi hicho. Ndugu zangu, kila mtu ana kiburi kake. Wengine vinaonekana sana, wengine havionekani, wengine wanamwomba Mungu awasaidie kuweza kukishinda. Waspanish wanasema kiburi huwa kinaisha masaa 3 baada ya mtu kufariki. Utajua mwanzilishi wa kiburi ni shetani mwenyewe. Hicho ndicho kilimtoa mbinguni. Utajuaje kwamba shetani ameanza kujenga kiota katika moyo wako? Vijana wa sasa hivi wanaita red flag. Mwenzako anafanikiwa, roho yako inakuuma. That is a red flag. Shetani anaanza kujenga kibanda katika moyo wako. Mtu anajitahidi kujiepusha katika jambo fulani, jambo baya. Mtu anajitahidi kufanya maendeleo, wewe hupendezwi na jitihada nzuri. That is a red flag. Shetani ameanza kujenga kibanda katika moyo wako. Tufanyeje sasa? Waswahili wanasema pesa sabuni ya roho. Hapa pesa haisaidii tena, bahati mbaya inaweza ikasababisha kiburi zaidi, moyo ukazidi kuwa na masizi zaidi. Ili uweze kujiepusha katika dhambi ya kiburi, sabuni ya roho ni moja tu, kuyaishi masakramenti. Jipatanishe na Mungu. Sakramenti ni sabuni ya roho, inasafisha roho, inakupa nguvu ya kuweza kuishi maisha haya kila siku, ukimpendeza Mungu, ukiwapendeza na jirani, na ukikishinda kiburi na ukimshinda shetani. Katika adhimisho la sakramenti ya misa takatifu, muombe Mungu akujalie hicho, uweze kuishi masakramenti, uweze kuomba neema yake ikusaidie kuweza kusafisha moyo wako kutoka katika masizi ya kiburi. Tukifahamu kwamba sisi ni wadhaifu, tujute dhambi zetu, Mungu atustahilishe.